We maximize your potential.
Sawa, niko na mmoja kati ya wanadada ambao wametrendi Nyarugusu, wametrendi sana sana, sijui niseme vipi, lakini pia tumemuona akiwa karibu sana na Bob GM. Yeah, nimeona sio mbaya kama na mimi nikija tukapiga naye story kidogo, aweze kutujuza mambo mengi ambayo tunatamani kujua kutoka kwake na vitu kaa hizo. Mimi naitwaga IH, yule boy mweusi mtu na nusu, the intelligent host. Niko na G kwenye kamera na hii ni Michael Bella Media. Make sure una subscribe, una like, una share, alafu taarifa zetu zitakuwa zinakufikia 24 hours. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh? Mishe zinasemaje?
Tunapambana
Harakati ziko vipi?
kama kawa tu.
Mara ya mwisho kuambiwa nakupenda ilikuwa lini?
Sekunde 20 iliyopita.
Yaani sekunde 20 zilizopita uliambiwa nakupenda. Nani?
Na yule ambaye anafaa kuniambia tu
Baba la baba.
mama yangu.
Wewe unatudanganya. Mama ndo kazima anakupenda.
Eh.
Hapa kuna mama, kuna mama, kuna mchumba, kuna nani.
Sasa nani mwingine ananipenda zaidi?
Wote wanaweza kukuambia bwana tunakupenda.
Lakini nimeambiwa na mama yangu.
Mama yako. Huyo anatuchomesha huyo. Sawa. Tupate kidogo life story yako, yani maisha yako ya kweli. Tunahitaji tupate story za kweli kutoka kwako. Story za kweli kutoka kwako. Ni mtoto wangapi kwenu? Jina lako la kweli, mmezaliwa ngapi kwenu? Vitu kama hizo, yani maisha ya kwenu wako vipi? Tuanzie.
Lakini kwa nini? Kwa nini?
We want to know. Tunataka kujua.
Maisha ya kwetu ni ya kawaida.
Okay.
Mimi ni mtoto wa tatu kwenye tumbo la baba yangu na mama yangu. Nimezaliwa hapa Nyarugusu.
Umezaliwa hapa hapa?
Ndio. Nimetoka Nyarugusu nikiwa na miaka 5 hivi. Ya, kwa sasa hivi naishi Kenya. Maisha ya kwetu ni kawaida kabisa.
Okay. Kwa ulitoka Nyarugusu ukaenda Kenya?
Hapana, nilitoka Nyarugusu nikaenda Kongo, baada ya hapo nikaenda Kenya.
Ndio ukaenda Kenya. Kongo ulikuwa sehemu gani?
Ah bwana, hayo mengine.
Kule kwetu, nyumbani kwetu kule kwa Ubembeni kule.
Hapana.
Ulikuwa wapi?
Kalemi.
Kalemi. Kwa Kifaransa kinapanda vizuri sana.
Ah bwana, kwani lazima wewe unajuaje?
Ulifanikiwa kupita shule kidogo?
Sasa kidogo sijasoma sana.
Ulishia la ngapi?
Ah, ni private.
Private. Hutaki kutuambia wakati vitu vinafahamika kabisa.
Ah, sio kila kitu ni lazima mjue.
Basi bwana, si ngoja tukaushe zetu. Tuje kwenye muziki. Muziki ulianza lini kufanya muziki?
Kufanya muziki, yani rasmi kabisa kuingia studio. Nimeingia mwaka juzi.
Ndio ulianza kufanya muziki?
Lakini haikuwa official sana kama hivi. Lakini ilikuwa tu ile mtu akitaka kwenye filamu, mimi ni mwimbaji mzuri kabisa wa R&B. So mtu akitaka filamu imbiwe, mimi naimba. So najihusisha na filamu. Mimi ni mwigizaji kwenye timu fulani inaitwa Tuyajenge Film Production.
Okay.
So mimi ni mwigizaji hapo pia. Mimi ndo nawakilisha nyimbo zote zinazoimbwa hapo ndani. Hapo mziki sasa, userious wa mziki wangu nimeuanza mwaka jana tu hapa.
Kwa hapa hapa hivi juzi ndo umeanza kuimba, ndo ulianza kazi zako rasmi.
Juzi juzi tu hapa kama mwezi wa 10, 11 hivi.
Ukasema sasa I can sing. Ngoja nianze kuimba sasa.
Ndio.
Aise, watu wanaamua bwana. Hakuna mtu ambaye alikushawishi labda ukasema sasa ninavyomwangalia yule naweza kuwa yule ndani yangu, yule anaweza kuwa yule ndani yangu.
Japokuwa unajua kuna vitu ambavyo unatamani ufike, lakini sio kwamba eti fulani ndo amenishawishi. Kuna level ambayo unatamani ufike wewe kama msanii, unasema mimi nataka nifike kama msanii fulani. Hivyo vipo, lakini kwa kunishawishi mimi sijashawishiwa. Nimezaliwa na kipaji changu cha sanaa, nikapenda kuimba. Hivyo tu nimejipata mimi mwenyewe nimeingia tu kwenye sanaa, sijashawishiwa.
Umezaa?
Ah, kwa nini hapana?
Hujazaa bado? Sure. Serious kabisa hujazaa? Haujazaa kabisa. Miaka mingapi unayo?
Ni private.
Miaka na yenyewe private. Mimi naweza nikabahatisha hapa kama 20 na ngapi.
23 na 40 wewe unaitoa wapi?
3 na 40. Si ndio sasa ukibahatisha 20 si uongeze tu hapo hiyo ya 40.
Sasa kubahatisha.
Miaka ni private bwana, sio lazima.
Sure. Mbona vitu vya kawaida, huwezi utasherehekea birthday siku hizi wewe na tutajua tu miaka yako. Kwa nini usiwaambie watu?
Ngoja siku ya birthday yangu utajua.
Tutajua. Au tutembelee mitandao yako, tutaona tu siku uliposti picha za birthday pale.
Sijai post miaka.
Hujai posti miaka. Lakini tunaona mwaka ambao umesherehekea birthday.
Ndio utajua sasa nimezaliwa miaka.
Tutajua umezaliwa mwaka gani na una miaka mingapi.
Mimi ni mtoto wa 2000. Kama nikikwambia nimezaliwa Nyarugusu, ni hapo mimi ni mtoto wa 2000.
Mtoto 2000. Kuna watoto 2000 ambao wametulia na watoto 2000 Pro Max. Wewe uko wapi?
Pro Max.
Pro Max. Mtoto 2000 Pro Max. Sawa, natamani kujua wewe na mlijikuta vipi wewe na Bob GM mko karibu?
Kwa sababu tunafanya kazi yani ya sanaa sisi wote.
Yeye alikuonea wapi? Yani natamani kujua ile connection ya nyinyi wawili kukutana mpaka mkasema kwamba naweza kufanya kazi na huyu. Alikuona kwenye kazi gani? Aliambiwa na mtu kwamba kuna mtu anafanya kazi au ilikuwa vipi?
Mimi kwanza namuonaga, yani namuonaga onaga tu. Alafu bosi wangu ndo akaniambia unaweza kufanya kazi na Bob. Nikasema ya, napenda kazi zake pia. Inaweza kuwa vizuri. So hivyo huo ndio ulikuwa mwanzo wetu.
Mkakutana.
Nikatoka Kenya nikamfuata hapa.
Ulitoka Kenya kwa ajili ya kuja kufanya kazi na Bob GM.
Ya, nimekuja kufanya kazi naye.
Jamani, kuna watu wana moyo. Imagine mtu anatoka Kenya mpaka TZ kuja kufanya kazi na Bob GM. Jamani, jamani, jamani. Na zile kuna yale mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, mnaonyeshana kwamba kama ndo sijui kama mlikuwa mnafanya promotion za kazi au mlikuwa kwenye vipi, lakini kuna ile ukaribu mwingi sana. Kuna muda mwingine unalala kwa Bob GM, mnapika mamisosi, mnafanya vipi, ile ilikuwa
Mbona umefika huko mpaka kulala?
Twende sawa.
Hapana, sijawahi kulala kwake. Ni hivyo tu, inafika muda unajua nimekuja kufanya kazi na nimekuja kabisa special kwa ajili yake. So muda mwingi tunakuwa pamoja, ni kwa ajili tu tunafanya kazi. Yeah. Hivyo, lakini sijawahi kulala kwake. Napika ndio kwa sababu mimi ni mwanamke. Wabembe wanasemaga macha na talenkeni.
Sawa.
Sasa yeye ni size 1 na nimefika kwake, tunashinda hapo pamoja. Hakuna chakula eti tu, mimi sipendagi kula hoteli.
Okay.
Mimi nina kinyaa.
Nilikusikia unaongea hivi.
Mimi nina kinyaa. So nikamwambia nahisi kula.
Ngoja kwanza. Hoteli gani upendi kula? Hoteli gani? Mgahawa? Hoteli za nyota 5 ama nini?
Yaani mimi chakula tu cha hoteli, yani sehemu yoyote.
Iwe nyota 5.
Yaani ni kibahati mbaya sana, yani sina jinsi.
Au ni tuseme upendi kupikiwa?
Ndio ni tu. Yani inawezekana ikawa hivyo, lakini mimi sipendi tu kula chakula ambacho sijaona walivyotengeneza, yani hivyo sipendi.
Yeah.
So mimi mwenyewe najiweza kwa kupika naweza. Ndio maana muda mwingine tukiwa pamoja kama hivyo nikihisi njaa namwambia tupike bwana.
Okay.
Tunapika.
Unajivunia nini wewe kama wewe, yani unachojivunia hasa?
Utu wangu.
Okay. Hujajivuniaga kuwa na sura nzuri, kuwa na umbo zuri, zile ambavyo yani tunaelewa kila mtu anakuwa anasema mimi sura yangu tu bwana, kateni mikono miguu niacheni sura.
Hapana, yani kila kitu kinaweza kuondoka kwenye maisha. Sura hii inaweza kubadilika. Unajua tunazeeka, kuna ajali, kuna vitu vingi, sio sijivunii kitu chochote.
Okay.
Yani mwili si utu tu.
Yeah.
Na hapa kama wiki moja hivi inakaribia.
Una muda gani hapo? Kama wiki moja. Nini ambacho kimekuvutia? Nini ambacho hujapenda? Alafu nikuulize swali lingine.
Ambacho sijapenda. Kwanza hapa ni nyumbani.
Well.
Mimi nimezaliwa hapa. So inabidi tu nizoee hapa nimezaliwa. Nimependa, lakini japo kuna kachangamoto ka baridi, unajua huko Kenya kuna joto. Lakini unaona hapa ninavaa koti koti sasa. Hiyo tu baridi tu, lakini kila kitu kiko sawa.
Mbona unasema Kenya kuna baridi sana?
Nani kakwambia hivyo?
Watu tunasikia Kenya kuna baridi.
Unajua mimi nimetoka Kenya, sio kwamba Nairobi, Nairobi ndio naenda. Kwa mfano unaweza kutoka hapa unaenda kuishi Dar, lakini sio nyumbani kwenu. So mimi naishi kambini, huko kuna joto kali, kuna jua kali, kuna joto.
Okay.
So ukitoka hapo unabadilisha mazingira, unaenda kuishi Nini Mombasa, huko ndo kuna Mombasa pia kuna joto. Huko Nairobi, Kitale, Kisumu huko ndo kuna hewa nzuri. Yeah.
Sawa, unaposikia neno ustar, kichwa chako wewe kinafikiria nini moja kwa moja?
Neno ustar.
Ustar, kuwa star. Being a star, a superstar.
Star.
Being a superstar.
Ah, kichwa changu yani sijui hata nisemeje yani hapo, yani sina jibu. Nikisikia neno, mimi mwenyewe natamani nifike huko.
Okay.
Natamani sana niwe superstar, big superstar. Natamani sana Mungu akinijalia, naomba sana Mungu nifike huko.
Okay. Na K-Town unaenda utarudi ama ni unaenda mazima ndo safari hiyo?
Nitarudi, bado nina kazi nyingi za kufanya hapa.
Okay. Bado una kazi za kufanya nyingi sana.
Hapa kambi ya.
Ukiachana na collab ile uliofanya na Bob GM, amekushirikisha yeye au ni wewe umemshirikisha?
Ni mimi nimemshirikisha.
Okay. Na sasa utafanya collab na watu wengine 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 ambao unawafikiria wewe kama kina nani?
Ngoja kwanza nimalizane na Bob alafu mambo mengine yatakuja baadaye.
Sawa. Wewe unapenda, natamani kujua wanawake wa Nyarugusu umewaona, watoto 2000 wenzako Promax umewaona vizuri sana. Natamani kujua ni tabia gani ambazo zimekuuzi kutoka kwao.
Hapana, huwezi kumfundisha mtu kuishi wala yani mimi sijauzika kama niseme kuuzika. Hakuna mtu ameniuzi kwa sababu mpaka ujue tabia ya mtu mpaka ifike ikukere, umepata kwanza muda wa kukaa naye. Ila sasa tunapatana tu nini hivyo barabarani kwenye vibe. Nimependa tu, wako sawa, wako simple. Wanaishi na watu wote vizuri. Unajua tena si Wakongo nani Wabembe wengi tumeumbwa kuishi na watu vizuri. So nimependa tu, hakuna kitu kimenikera.
Tumalize na ile hapa. Ni starehe gani ambazo unazipenda? Na
Starehe.
Starehe gani ambazo unazipenda yani? Starehe kubwa, kuna starehe nyingi sana, lakini kila mtu ana starehe ambayo anaipenda sana. Kuna kunywa pombe, kuna kufanya mapenzi, kuna kula na mambo mengine. Starehe gani ambayo unaipenda sana wewe?
Music. Yaani mimi muziki ndo pombe yangu, ndo kila kitu.
Muziki. Mapenzi penda.
Sasa unaletaje mapenzi kwenye mambo ya muziki bwana? Mapenzi ni vitu baki huko. Sio starehe.
Ni vitu ambavyo havikubebi sana kimuda.
Hapana. Siswagilii mapenzi mimi. Ya mapenzi yapo, lakini sasa sio starehe yangu.
Kakuma, ni star gani wa Nyarugusu ambaye mnamwangalia sana?
Tunaangalia mastaa wote ambapo yani ambao wanatoa ngoma hapa tunazipata huko. Yaani msanii yoyote ambaye yuko hapa Nyarugusu anayejituma tunamuona.
Ambaye anafuatiliwa sana.
Wote. Hakuna ambaye hafuatiliwi. Kwa sababu mimi ukiniambia ambaye anafuatiliwa sana mimi simjui. Kwanza mimi najua
Au unamjua Bob GM peke yake?
Hapana, najua wasanii wengi. Si mmoja tu peke yake.
Tumalize. Waambie mashabiki zako neno lolote kuhusiana na kazi ambayo unakwenda kuiachia muda si mrefu. Alafu natamani wangesikia vocal hivi ya kwako ingekuwa ni nzuri sana.
Kwanza niseme tu asante kwa sababu natumaini mtanipokea japo sijaachia kazi yangu, lakini natumaini watanipokea vizuri.
Wewe.
Na naomba, natumaini iwe hivyo. Na waombeni sana mnisupport. Mimi ni mtoto wenu. Naombeni support pia na mimi nifike sehemu ambapo wengine wanafika. Nifikie malengo yangu, maana mimi peke yangu siwezi bila watu.
Okay.
So nahitaji support pia vile vile kuna kazi yangu nitaachia leo saa 10, saa 1 usiku. Ya ni video. So nimerekodi huko, nimefanya kila kitu huko. Sasa jamani, naombeni support yenu, ngoma yangu itaachiwa saa 1 usiku.
No.
Leo, sio kesho, leo.
Leo.
Naombeni mnisearch kwa jina la Belani Bell. Nipo kwenye platform zote. Hata WhatsApp, Facebook, wapi napatikana.
Okay.
Ndio ni support huko, video yangu itakuwa ni kali sana. Wewe mwenyewe ukienda tutaona.
Guys, mi nadhani hatuna mambo mengi ya kuongea tena, lakini kumbuka tu kodi ni moja, saa 1 kazi itakuwa ipo kule hewani, YouTube na digital platform zote zile ambazo unazijua kama Spotify, Boomplay, Audiomack, Deezer na kwengine kote huko itakuwa tayari ipo kule. Cha kufanya, kaa kama mtu, zingatia Kuweka bando lako alafu ingia kule kama uko Canada, Australia, Marekani na sehemu nyingine nyingi sana. Kaa attention kuisubiria kazi ya Belani Bella. Bwana, muda wote huu tumepiga story nyingi sana na umemjua Belani. Hivi uko kwenye mahusiano kweli?
Hapana.
Haupo?
Ndio maana nikwambia mahusiano sio vitu vyangu.
Sawa bwana, tukutane baadaye tena. Mimi naitwaga AH, the intelligent host. Unaweza kusema yule boy mweusi, ukisema mtu na nusu unakuwa umetisha ile kina manoma. Niko na G director kwenye kamera. Hii ni Michael Bella Media. Bye.
Bella Media, we maximize your potential.